Bandimbo mwana kingolima ya miso ya mama. Ezali na bena yoka okomi na pasi.
Kaka, samani, njoo mara moja. Unaimba vizuri, nimekusikia kutoka kule, nilikuwa nasikiliza nani anaimba mziki mzuri hivi.
Eh?
Eh, unaimba vizuri sana.
Okay, mimi ni msanii wa kuimba.
Kweli eh?
Kwa kweli mimi nyimbo zangu ni nzuri sana.
Eh, kweli.
Na muziki sijaanzia hapa mimi. Nimeanzia huko Kongo. Nilikuwa na kina Koffi Olomide, nilikuwa na nani huyu mwingine aitwa Awilo, pale na pia nikapita Sukus, Ya kina Wendo Sister. Mimi nilikuwemo mimi,
Ndio maana unaimba vizuri.
Na huyu Diblo Dibala niliama naye. Enzi hizo alikuwa hata kupiga solo vizuri hawezi.
Basi unafanya vizuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa jina langu la Kikongo kwa sababu mimi ni Mkongo ambaye nimekulia Tanzania hapa. Jina langu naitwa Suzuki German. Yaani Mjerumani. Unajua wale Wajerumani walivyokaa hapa, mmoja alizana. Kwa hiyo ndio.
Haya basi tuachane nayo. Naomba basi uniimbie hata kidogo hivi nisikilize unavyoimba, maana nimeona yani ni mziki ni mzuri sana.
Okay, mwaka 80 nilikuwa nyimbo yangu moja ilitamba sana. Yaani hata wazee leo ukiwaambia bwana nyimbo fulani nyimbo fulani, watajua kabisa hii nyimbo fulani hasa kisiawa.
Kweli? Haya basi twende na muda, naomba niimbie.
Sawa? Sawa. Ngoja nianze mambo yangu sasa. Hapo ndo naanza sasa.
Nakusikiliza.
Unajua kidogo. Naanza sasa.
Haya.
Nakolembate nakoze naye solonga nakokoka natanga semotema na mitu natanga nakanda naye makila eko panzuna zoto eko lemba.
Haya bwana, unaimba vizuri, nimefurahi sana. Unaimba vizuri sana.
Nilitamba.
Ila kuna shida moja nataka unisaidie hivi.
Kama mambo ya music mimi niko tayari. Mambo ya karaoke niko tayari.
Niko tayari. Sawa. Achana na mambo ya muziki, achana. Yaani kuna kazi yangu nataka unifanyie. Ukinifanyia hiyo kazi, nitakufanya uwe mwimbaji mkubwa sana hapa duniani. Yaani tofauti na waimbaji wote au unaowasikia.
Yaani kama masuala ya muziki mimi nataka niwe mkubwa kabisa, yani nisogee huko katika mataifa ya wapi kwa ya nje huko.
Kweli kabisa. Ukiachana na mambo ya uimbaji nini? Yaani kuna vitu nataka unifanyie, nataka uwe mchungaji mkubwa. Yaani ukiachana na wachungaji wote unaowasikia au sijui akina nani, yaani wote hao achana nao. Nataka uwe wewe sasa. We, naongea na wewe.
Sawa. Yaani bado nilikuwa na tafakari. Yaani umesemaje?
Uwe mchungaji.
Dada, labda mimi nizungumze kitu kimoja, sawa dada? Mimi najua hapa umeniita, labda utakuwa na sherehe, labda karaoke, nikaimba karaoke, watu wakafurahi. Sasa kumbe unaletea mimi masuala ya uchungaji. Mimi wapi na wapi unapoangalia mimi masuala ya uchungaji, mimi wapi na wapi?
Unafaa sana ila tu wewe mwenyewe ujitambue.
Yaani niache kuvaa cheni kweli mkashika Biblia?
Kwa utaki.
Dada samani, kumbe kitu kimoja, sawa? Shughuli yangu mimi ni muziki. Kama hapo mnisimamisha shida yako ndio hiyo, mtafute mtu mwingine ambaye kazi yake sio timamu. Niache.
Sawa.
Pengine Jumamosi tunavotoka o. Lakini jamani yakizidi itanibidi mimi niondoke. Pengine Jumamosi tunavotoka o. Unajua bwana nyimbo za zamani hata ukiimba hivi wala hupati shida. Lakini nyimbo za siku hizi mpaka ujifiche hivi ndio unaweza kuimba. Maana utasikia nini sijui. Bwana hizi ngumu hizi. Maana anaimbaga mtoto nani huyu? Sijui imekaa vibaya. Unajua hapo mtihani. Itanibidi mimi niondoke. Pengine Jumamosi tunapotoka. Pengine ni mavazi ninayovaa. Kwanza mgeni uliza. La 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 la. Kipi ananitendea? La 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 la. Mnadhani miti shamba.
Unashtuka nini? Nimekupa muda sana wa kufikiria. Nimekuja kufuata jibu langu.
Lakini bwana mchungaji mimi siutaki. Mimi nataka kuimba bwana, ndo fani yangu.
Suzuki, unataka umaarufu au hutaki? Nilikwambia fuata ninachokwambia. Nataka uwe mchungaji mkubwa sana hapa duniani.
Umenielewa? Endapo ukifuatana na mimi, dunia nzima itakujua kuliko hata miziki yako inayopiga piga barabarani ile. Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umenielewa? Fata masharti yangu.
Oh.
Endapo ukiendelea kupuza, familia yako itakulilia. Umenisikia? Shika. Usione wachungaji wakubwa wote hao huko wanatumia hii hapa. Shika. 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 Shika.
Mbongo zalambo lwemae bila mboto na navove sandoko sonde nazangi mayele yato sevelisa yote lalamuke batongo etana na koti zamba nabukisa kiloko pe na maboko manga moko nabaki pungu pungu isato ona yebi bolingo akaba nyama lwembae zwa pecha koyo lala kisema alobelaka yo nazasi.
Ah, Suzuki.
Niambie.
Poa poa.
Ah, fresh.
Ah, mambo mengine.
Ah, kama kawaida.
Ah, naona endeleza na kipaji chako.
Ah, ndugu yangu nipo hapa nimetulia bana.
Ah. Aisee. Aisee uko vizuri sana. Ah, hongera sana.
Ah, shukrani.
Vipi? Harakati zinaendaje?
Poa. Ah, harakati zinaenda.
Eh.
Harakati zinaenda, zinaenda, zinaenda. Si kama ziendi zinakwenda.
Eh. Zinakwenda.
Ila
Naona umechoka.
ndugu yangu nimechoka kutokana kuna baadhi ya mambo ambayo yanifelisha sana.
Eh. Ah, wewe unajua mziki huu. Bila uchawi, bila kuroga, utoboi kaka kwenye mziki. Kaka bila kuroga utoboa. Unaona wasanii wakubwa wakubwa hawa wote wanaloga, watu wameloga sana. Ndio maana wanaendelea, ndio maana wanavuma.
Ah, bwana sio kweli bwana, sio wote bwana wanaologa bwana, sio wote wanaologa bwana.
He, kaka, hamna msanii ambaye halogi.
Sasa unajua nini kitu kimoja umeona? Mimi nimezoea na dini, nimekuwa na dini. Mimi hata hao waganga sio wasema sijui waganga sio mimi hata ubani mimi sijui unachomwaje.
Ah, kaka, mimi nipo. Kuna demu mmoja mtaalamu wa mambo hayo. Kaka, tukienda mambo yako yananyoka.
Eh?
Yaani mambo yako yanakuwa vizuri.
Eh?
He? Kaka mimi nishaenda kwake kipindi hicho.
Bwana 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 bwana.
Alinitengenezea hadi sasa hivi jina langu.
Si mambo yako yale ya
Mambo yako Fanyia mambo.
Kwa mambo yako yale.
Acha. Sasa yako fresh nakwambia nikiendaga huko.
Eh?
Acha.
Sasa lini sasa mwanangu?
Yaani kaka, hata ukisema kesho tunaenda kaka. Kesho.
Basi hebu poa kwa sababu hapo fresh kwa sababu gani ujue? Ibidi tufanye hima kwa sababu ujue mimi wiki ijayo nina show ujue na mzee Yusufu. Sio yale mambo yake yale.
Anajua.
Nasema sitaki kulala kwetu mimi.
Sitaki.
Talala na wewe. Kwa hiyo kaniambia bwana wewe mdogo wangu njoo, mpiga solo hayupo Jumanne Ulaya yule.
Basi kesho twende kaka.
Hayupo. Eh?
Mimi wewe demu akikutengeneza kaka utaniambia mzee Yusufu mwenyewe kwa chini yako.
Limeisha mdogo wangu.
Ah, salama dada, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante, naweza nikakae?
Ah, kama mna shida dada.
Aya, asante.
Karibu sana.
Asante, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Aya, asante. Samani. Kuna mkaka mmoja nilikuwa namuulizia anaitwa Suzuki.
Yukoje?
Ni kijana mmoja hivi ana vilasi fulani hivi afu ni mwimbaji wa muziki.
Ah, yule rafiki yangu sana.
Kweli?
Yule rafiki yangu sana anaimba.
Kweli?
Kweli. Anaimba sana.
Sana. Tena mimi najua anaimba sana.
Yaani leo nilikuwa naye hapa hapa, sema tukapigiwa simu.
Kweli?
Kapigiwa simu.
Kwa nimechelewa kidogo tu.
Umechelewa kidogo sana. Vipi unamhitaji?
Nilikuwa na shida naye kubwa sana.
Unaweza kunidokezea?
Ah, hamna, si unajua tena mambo.
Ah, yule rafiki yangu sana. Yaani yule kiniambia mimi kinafika.
Hamna, nilikuwa na shida naye yeye mwenyewe.
Ah, yeye mwenyewe unampata.
Vipi, naweza nikampata leo?
Kwa leo? Kwa leo ngumu. Leo ana show ndani ndani huko Msanga huko na mzee Yusufu.
Ah.
Kwa leo itakuwa ngumu.
Okay, sawa. Lakini wewe mara nyingi si unapenda kushinda maeneo haya?
Kila siku niko hapa. Kila siku niko hapa dada.
Basi nitatafuta muda ili nionane na wewe, unipe namba za huyo mtu.
Ah. Utazipata. Utazipata sana.
Sawa.
Au niachie namba yako?
Ah, mnawaga stoi namba zangu kirahisi kiasi hicho.
Ah, unaogopa. Haya.
Haya, basi hamna shida.
Ah, karibu sana.
Haya, ngoja nikuache.
Naweza kukupa mkono.
Ah, hamna shida.
Ah, Suzuki ana vitu vikubwa. Ah, anatamani niwe kama yeye. Ah, mzee Kalio. Ah, yuko vizuri sana. Ah, huyu mtoto huyu. Ah, I say, ana vitu vikubwa sana yule. Ah, haya bana nitamcheki.
Bolobi makambo na lelie lelo bitumba lobi koswana na baye na boiko baby sanzoto na manzasa na lelie Mario na baye. Mpaka gitari linanikataa hivi. Kila nikinyosha nyuzi zangu hazinyooki. Ako betenga zuwa mama. Ako betenga zuwa. Hivi unataka nini?
Nimefuata jibu langu.
Jibu lako mimi sikupi. Na hiyo shughuli ambayo sio umeniambia unataka unipe sio uniifanye, mimi siwezi kuifanya hata siku moja.
Najua unifahamu. Kwa majina naitwa Sabrina. Ni kiumbe ambaye niko tofauti na binadamu wote hapa duniani. Sasa ngoja nikuoneshe. Soma Mwanzo mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na ukiwa na giza.
Sisi ndio tulioumbwa katika ulimwengu wa giza na nyie mmeumbwa katika ulimwengu wa nuru. Sasa kaa fikiria, Nikirudi nahitaji majibu yaliyokamilika. Sitaki maelezo. Nahisi umeshafahamu mimi ni nani. Kuwa makini. Umenielewa? Nakupa muda wa kufikiria. Nikirudi tena kuja kuchukua jibu langu, sitataka maelezo.
Karibu dada.
Asante.
Umepajuaje hapa?
Sitaki maneno mengi. Inaonekana bingwa sana wa waganga, eh?
Ah, wale naamini kwa sababu wananisaidiaga kwenye mambo yangu.
Sasa basi, acha kumshauri Suzuki masuala ya waganga. Umenielewa, eh? Na kitakacho kupata nitakupoteza.